Nyie Yanga vipi kwani? Si mlisema kocha wenu ni wa malengo, kocha wenu wa muda mrefu, huyo ndio kocha kijana, si ndio mlisema maneno hayo? Sasa imekuwaje? Mbona imekuwa ghafla sana tena sana? Mwisho wa siku mlikuwa mnawaona hata wabaya watu ambao walikuwa wanaambiwa ya kwamba huyo kocha haendani na hadhi yenu. Mlikuwa mnaona kama wanawasumbua hivi, mlikuwa mnaona kama wanawaonea hivi. Sasa kiko wapi? Kiufupi ni kwamba Yanga mmeshindwa kushikilia bomba, mmeshindwa kusimamia msimamo wenu kuhusiana na kocha wenu ambaye mmeona sasa tumtimue kabisa. Kiukweli na uhalisia ni kwamba Yanga huyo kocha alikuwa endani kabisa na nyie. Labda kama ingekuwa ni timu ambayo mnataka kujijenga, lakini sasa Yanga mna kikosi ambacho siku zote watu wanatamani kifanye vizuri tu, sio timu ya kuanza kuitengeneza tena. Huyo kocha ambaye mlimleta, labda mlipaswa mpe muda mrefu sana, na kitu ambacho kwa nyie msingeweza kukivumilia. Mwisho wa siku mlishapuyanga muda mrefu sana. Sasa ni wakati wa kukaa na kuona namna gani ambavyo nyie mnapaswa kwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja. Na kusema ukweli, kwa huo uchezaji ambao mlicheza kule Malawi, kama mtacheza hivyo tena kwa Benjamin Mkapa asubuhi tu, asubuhi tu out, mapema tu. Kwani unadhani itachelewa? Mapema tu. Kiukweli Yanga mnacheza vibaya sana, mnacheza hovyo mno, yaani mnatia huruma sana na mnahitaji maombi kusema ukweli. Kinachotakiwa hivi sasa mujaribu kuwa bora zaidi, kila mchezaji ajue kazi yake ni nini hasa kiwanjani, na kila mmoja awe tayari kwa ajili ya kupambana kuelekea mchezo wa marudiano. Mna kazi kubwa sana ya kuifanya. Ushindi waliopata bao 1-0 kwa kweli unawafanya nyie mkae sehemu mbaya sana, na hii ni kutokana na namna ambavyo mnacheza kwa hivi sasa. Mna wachezaji wengi sana wakubwa, lakini namna gani ambavyo wanacheza kiwanjani ndio shida ambayo mko nayo kwa hivi sasa. Kiukweli hapo mnapaswa kufanya kazi ya ziada ili mradi tuwaone mnakwenda kwenye hatua inayofuata kabisa tena.